Mtazamaji, hivi sasa ndo wakati tukufahamishe taarifa za upeo wa TV47. Vilevile tutakuwa tunakufahamisha ni yepi yamejiri katika ulingo wa siasa na vilevile kwenye michezo tutakueleza mbwembwe za Kemboi, lakini kwa sasa tupate yaliyomo.
Yajayo katika upeo wa TV47. Baadhi ya wanasheria na Wakenya wakemea hatua ya Rais Kenyatta kufeli kuwaapisha majaji sita. Wakulima wanatarajiwa kufaidi baada ya kiwanda kimoja kuanza utengezaji wa mbolea kaunti ya Nakuru. Na pendekezo la TSC kutupilia mbali shahada ya elimu lazidi kuibua hisia miongoni mwa washikadau wa elimu.
Na mtazamaji, sasa karibu tukufahamishe taarifa hizi kwa kina zaidi. Wa kwetu wananiita Joash Onsare. Tu siku moja baada ya kuapishwa kwa majaji 34 hapo jana, uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta kukataa kuwateua wengine sita kwa madai ya ufisadi umekemewa vikali. Baadhi ya wanasheria wanadai kuwa Rais Uhuru Kenyatta hana uwezo kisheria kukataa mapendekezo ya uteuzi wa majaji kutoka kwa tume ya JSC. Lakini ni kipi anachoweza kufanya Rais Kenyatta kuhakikisha uhusiano kati ya serikali yake na idara ya mahakama unaimarika? Mwanahabari wetu Musa Sala na maelezo kamili.
Notice number 5235, dated and published 3rd June.
Uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta kuwateua majaji 34 kati ya 41 waliopendekezwa kwake na Tume ya Huduma za Mahakama JSC na kuwaweka kando sita unazidi kukemewa vikali.
I, Nyukuri Annette, Judge of the Environment and Land Court.
Hapo jana majaji hao walikula kiapo katika hafla iliyoandaliwa katika ikulu ya Nairobi, Rais Kenyatta akisisitiza kuwa alifanya uamuzi huo kulinda maslahi ya taifa. Hapo awali akitetea uamuzi huo akidai mahakimu hao ni wafisadi.
As long as I serve as president, I will choose the right over the convenient. I will choose the hard over the easy. And I am not doing this for myself, but for the people of Kenya and for posterity.
Hata hivyo, baadhi ya wanasheria nchini wamedai kuwa Rais Kenyatta hana uwezo wowote kisheria kukataa kupitisha mapendekezo ya JSC.
The executive role, and I talk of the presidency and in fact the president's mere role is to appoint and gazette those that are brought to him. He has, however, no discretion whatsoever in law to reject those names.
Aidha, baadhi ya wadadisi wa masuala ya kisheria wamedai kuwepo kwa kauli kinzani katika katiba ya kisasa, kwani rais ana uwezo wa kisheria kufanya baadhi ya maamuzi katika juhudi zake kama kiongozi wa taifa kulinda maslahi ya Wakenya.
When you have different provisions of the Constitution seemingly in conflict with each other, what is the president supposed to do? So as a custodian of the national welfare, he looks at all the evidence, the information in front of him, and with the issue in terms of the national interest. And in that context, decide what is in the best interest of the country.
Iwapo madai ya Rais Kenyatta kuwa sita hao ambao ni wahudumu wakuu wa mahakama ni wafisadi, Kenyatta hana budi ila kurejesha majina yao kwa JSC kwa uchunguzi zaidi. Njia ya pili inayoweza kuchukua idara ya mahakama ikiwa ni kubatilisha uamuzi wa Rais Kenyatta na kuwateua sita waliobaki, lakini huenda hilo likazamisha zaidi dau la uhusiano kati ya serikali kuu na idara hiyo.
If that doesn't happen, the president in law can be bypassed by a pronouncement of the court to give him a delineated time, a timeline within which to make that appointment, in lieu of which those that ought to be appointed will be deemed to be appointed in law, and therefore they can take over office.
And promoting fairness.
Musa Salah, TV47.
Within it. So help me God.